Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 16 ya Kiapo cha Jasusi. Kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya kumteua mkuu mpya wa kundi la Chita ambaye ni Bwana Linus Mkoko, mawazo ya Mheshimiwa Rais Enoch kwa sasa yalikuwa ni kummaliza kabisa binti Mariana, na ilikuwa ni mara baada ya kujua kwamba alikuwa ameshaanza kumuulizia Matayo Mulumbi. Na kwa upande wa Mariana, yeye akiwa katika msiba wa baba yake Dr. Alfredo Kitwe, alifanikiwa kupata nambari za simu za Waziri Salvatori na sasa alikuwa amempigia simu akihitaji kuonana naye. Je, siri ambayo walikuwa nayo Matayo Mulumbi na marehemu Dr. Alfredo Kitwe ilikuwa ni siri gani? Bado tuko hapa Dar es Salaam, Tanzania. Tunaanzia hapa msibani kwa baba yake na Mariana, ambapo Mariana alikuwa amempigia simu Waziri Salvatori. Simulizi inaitwa Kiapo cha Jasusi na hii ni episodi nambari 17. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 012 012. Tukiendelea kusalia hapa Dar es Salaam, Tanzania, hatimaye sasa Mariana alifanikiwa kuzipata namba za simu za waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye ni Salvatori. Akatoka katika chumba ambacho alikuwa amekaa na akina mama wengine, alielekea kwenye chumba ambacho kilikuwa ni chumba cha baba yake. Alijifungia humo na kuandika zile namba katika simu nyingine ambayo hiyo alikuwa amenunua katika moja kati ya maduka pale Usangi kwetu Shopping Mall. Alipiga zile namba zikaita, lakini simu haikupokelewa. Alipiga tena nambari hizo na safari hii simu ilipokelewa. Halo? Ilizungumza pale sauti ya upande wa pili wa simu. Halo, nazungumza na Waziri Salvatori? Alikuwa anauliza pale Mariana. Ndiyo mimi, nani mwenzangu tafadhali? Samahani sana waziri, mimi naitwa Mariana. Alfredo Kitwe ni mtoto aliyekuwa rais wa Tanzania marehemu Dr. Alfredo Kitwe. Sina uhakika kama mtakuwa mnanijua vizuri. Ni kweli kabisa tufahamiane Mariana, pole sana kwa kuondokewa na mzee wako pia. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri na samahani sana kwa usumbufu. Bila samahani kabisa Mariana, vipi ulikuwa unahitaji na kusaidia kitu gani? Aliuliza vile Waziri Salvatori. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa na shida kubwa sana ya kuonana na wewe haraka sana kama itawezekana. Unataka kuonana na mimi sasa hivi au? Ndio Mheshimiwa Waziri, kuna jambo kubwa sana la muhimu sana nahitaji kuzungumza na wewe. Alikuwa anazungumza pale Mariana, na ulipita ukimya wa sekunde chache na kisha Waziri Salvatori alizungumza. Mariana, kwa sasa niko na shughuli nyingi sana na hata hapa sasa hivi tunavyozungumza nasubiriwa nipande gari niende kwenye utekelezaji wa majukumu yangu ya kikazi. Ingekuwa ni vizuri kama ungenieleza na jambo gani hasa ambalo ulikuwa unahitaji kuzungumza na mimi ili kusudi nione kama kuna walazima wa kuonana ama kama naweza kulitatua bila kukuona, kwa sababu nimebanwa sana na muda wa kusema kweli. Alikuwa anazungumza pale Waziri Salvatori. Mheshimiwa Salvatori, kusema kweli kabisa swala hilo nalo ni swala kubwa sana ambalo siwezi kabisa kukueleza kwenye simu mpaka pale tutakapoweza kuonana ana kwa ana. Mariana, labda ungejaribu kunigusia jambo kidogo kusudi nione uzito wa swala hilo, na kama ninaweza kuahirisha masuala mengine na kuja kuonana na wewe basi nifanye hivyo. Alikuwa anazungumza pale Waziri Salvatori. Mheshimiwa Waziri, mke wa aliyekuwa mkuu wa jeshi la magereza Dr. Isaac Mchana ameuawa siku ya leo. Ndiyo, tayari taarifa hizo ninazo Mariana. Mimi namfahamu ni nani ambaye amemuua mke wa Dr. Isaac na najua ni kwa sababu gani ameuawa. Kwa nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, njoo na kisha tuonane. Niko na jambo kubwa zaidi ya hilo la kuzungumza na wewe. Alikuwa anazungumza vile Mariana. Mara baada ya sekunde chache Waziri Salvatori alizungumza. Basi sawa Mariana, naomba nielekeze mahali ulipo ili kusudi nije kuonana na wewe sasa hivi hapa. Alizungumza pale Waziri Salvatori. Mariana akamwelekeza Waziri Salvatori mahali ambapo msiba wa baba yake ulikuwepo. Kwa sasa ukifika hapa, naomba sana usionekane umenilenga mimi moja kwa moja, bali wewe njoo kama vile umekuja kwenye msiba kama watu wengine tu. Utasaini kitabu hapo nje na kisha utaingia ndani kuwafariji wafiwa.
Ndipo mimi nitakuchukua na kisha tutaelekea mahali pa kuzungumzia. Nimechukua tahadhari kubwa sana kwa sababu nafuatiliwa na watu kila ambacho nafanya. Alimaliza kuzungumza vile Mariana. Ni nani anakufuatilia Mariana? Naomba tuzungumze mara baada ya kufika hapa Waziri Salvatore, lakini kwa sasa jua tu hivyo kwamba kuna watu wananifuatilia. Alizungumza vile Mariana. Basi sawa Mariana, wacha nije huko sasa hivi hapa. Alizungumza vile Waziri Salvatore na kisha kukata simu yake. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Salvatore Agustini aliwasili ulipo msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Alfredo Kitwe. Watu walikuwa ni wengi sana msibani hapo. Alipokelewa na mtu maalum ambaye alikuwa anapokea wageni maalum na kumwongoza moja kwa moja mahali ambapo kulikuwa na kitabu cha maombolezo. Mara baada ya kusaini kitabu hicho, alisalimiana na watu kadhaa pale na kisha aliongozwa mpaka ndani kuwapatia pole wafiwa wengine. Mariana alipata taarifa kwamba waziri wa mambo ya ndani ya nchi alikuwa amefika. Alimfuata na kisha walisalimiana na kumpatia pole, na kisha akamtaka waende pembeni kwa ajili ya maongezi mawili matatu. Ni kweli kabisa walikwenda katika chumba ambacho kilikuwa na viti kadhaa. Mheshimiwa Waziri, kusema kweli kabisa, kwanza nashukuru sana kwa hatua yako ya kufika hapa. Alianza kuzungumza vile Mariana. Usijali kabisa Mariana, pole sana pia kwa msiba huu mkubwa wa kumpoteza mzazi. Nashukuru sana mheshimiwa, nimeshapoa. Mheshimiwa Waziri, nafahamu una ratiba nyingi sana, kwa hivyo sitaki nichukue muda wako mwingi. Nilikuwa naomba moja kwa moja nijielekeze katika kile ambacho nimekuitia hapa siku ya leo. Alikuwa anazungumza vile Mariana na kisha alinyamaza kidogo, alafu aliendelea. Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikifuatilia na watu kutoka idara ya ujasusi wakichunguza kila kitu ambacho mimi nafanya. Wanachunguza kila ambako ninakwenda, wamekuwa wakinifuatilia pia. Wameweka mpaka kambi yao katika nyumba iliyo karibu na makazi yangu ili kusudi kuwawezesha kunichunguza usiku na mchana kiurahisi. Kila ambaye anaingia katika nyumba yangu anayoishi wanamchunguza na kujua ni nani na amefuata kitu gani pia. Na hata kila mtu ambaye anazungumza naye wanamchunguza na kutaka kujua nimezungumza naye kitu gani. Na hata mawasiliano yangu yote wanayachunguza pia. Na ndio maana mimi niko na simu kadhaa na nimekuwa nikibadilisha laini za simu mara kwa mara, isipokuwa laini moja tu ambayo wanaifahamu watu wengi na ndio wamekuwa wakichunguza. Kusema kweli kabisa, maisha yangu ni kama niko jehanamu tu. Alikuwa anazungumza vile Mariana. Ni kwa nini wanakuchunguza namna kama hiyo Mariana? Aliuliza vile Salvatore. Kuna sababu kadhaa ndio zimepelekea watu wanichunguze kama hivyo, lakini sababu kubwa ni baba yangu marehemu Mzee Alfredo Kitwe. Baba yangu huyo ndio sababu ya wao kuwekeza nguvu kubwa sana namna hiyo kunichunguza mimi, kwa sababu kuna mambo makubwa sana ambayo siwezi kukueleza sehemu kama hii. Nahitaji kupata nafasi nzuri kusudi niweze kuzungumza na wewe kwa upana zaidi. Lakini kubwa zaidi ambalo nataka kuzungumza na wewe kwa nafasi hii nzuri ambayo nimeipata ni kuhusu Matayo Mulumbi. Matayo Mulumbi? Waziri Salvatore alishtuka kweli kweli mara baada kutajua jina hilo. Ndiyo Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nahitaji sana kumpata huyo mtu haraka vile ambavyo inawezekana. Nilikwenda kuonana na Bi Blandina ambaye alikuwa ni mtumishi wetu wa muda mrefu sana. Hata pale baba alipopata urais bado alikuwa anaendelea kuwa mtumishi wetu wa ndani, na alikuwa anawajua wageni wetu wengi ambao walikuwa wanakuja nyumbani mara kwa mara. Na Matayo Mulumbi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanakuja, na alikuwa na ukaribu mkubwa sana na baba, na mara kwa mara alikuwa anafika Ikulu. Kwa hivyo Mama Blandina alikuwa anamjua. Ni muda mrefu sana umepita kusema kweli, lakini ameweza kumkumbuka vizuri kabisa. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hafahamu ni wapi ambapo anaweza kumpata Matayo. Lakini akanielekeza kwa Stella, mke wa Dr. Isaac Mchana aliyekuwa mkuu wa magereza nchini. Nilipotoka tu pale kwa Mama Blandina, wakaingia watu wawili na kisha kumhoji kile ambacho mimi nilikwenda kukifanya pale. Na nina uhakika mkubwa kabisa kwamba aliwaeleza kile ambacho nilikuwa nimefuata pale na kisha wakamuua. Kwa bahati nzuri mtumishi wake wa ndani akawahi na kisha kunitaarifu kwamba Blandina ameuawa. Moja kwa moja nikajua kwamba lazima waliomuua ni wale majasusi ambao wananifuatilia mimi. Kwa hivyo nikawahi kwenda kwa Stella. Ni kweli kabisa hisia zangu zilikuwa za ukweli, kwa sababu wale jamaa hawakupoteza muda zaidi.
Walikwenda kwa Stella kule kule msibani na kisha kumchukua wakimdanganya kwamba wametoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na kwamba walikuwa na mahitaji wizarani, kuna masuala ya muhimu ya kusaini kabla ya kusafirisha mwili wa mumewe kupeleka Mbeya kwa ajili ya mazishi. Niliwafuatilia kwa makini sana hadi katika nyumba fulani ambayo wanaitumia kwa shughuli zao. Nilifanikiwa kuingia mpaka ndani, lakini sikuweza kabisa kumwokoa Stella. Nilikuta alikuwa amepigwa risasi kabla sijamfikia. Nilipomfikia hakuwa amekata roho. Nikamuuliza kuhusu Matayo Murumbi na akanieleza kwamba nikutafute wewe. Mheshimiwa Waziri, kuna mambo mengi ambayo yanahitaji kuzungumza na wewe, lakini mpaka pale ambapo tutakapopata muda mzuri wa kutosha kuzungumza. Na kikubwa zaidi ambacho nilikuwa nahitaji kutokea kwako na kuweza kujua kuhusu Matayo Murumbi, nitaweza kumpata wapi basi? Aliuliza pale swali Mariana. Waziri Salvatori alishusha pumzi na kisha kuzungumza. Kusema kweli kabisa umenishtua sana Mariana. Mambo haya uliyoyazungumza hapa ni makubwa mno na hayapaswi kabisa kuzungumzwa sehemu kama hii. Kwa hivyo nakuomba sana, baada ya jioni nitaelekea Arusha. Kwa hivyo ningependa tuongozane katika safari hiyo ya Arusha, na hapo ndipo tutapata nafasi nzuri ya kuzungumza mambo mengi zaidi. Lakini Mheshimiwa Waziri, nafikiri hiyo haiwezi kabisa kuwa nzuri. Mimi sitaki kabisa kuonekana niko karibu na wewe, kwa sababu naweza nikakuingiza na wewe katika matatizo makubwa sana. Wataanza usiogope kabisa Mariana. Usiogope kabisa, kwa sababu mimi nalijua hilo vizuri kabisa. Na utatolewa hapa kitaalamu sana bila mtu yoyote anayekufuatilia kuweza kujua. Alizungumza pale Waziri Salvatori, lakini bado uso wa Mariana ulikuwa unaonyesha wasiwasi mkubwa. Nitamtuma mtu hapa, atakuja na kisha kukuona, na huyo ndiye ambaye atakayekuondoa hapa pale muda utakapofika. Utafuata maelekezo yake, sawa? Alikuwa anazidi kuzungumza pale Waziri Salvatori, na huku alikuwa anainuka. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuja kuniona na kunisikiliza. Usijali kabisa Mariana. Endelea kuchukua tahadhari kubwa kama ambavyo umekuwa ukiendelea kuchukua. Alizungumza pale Waziri Salvatori. Mariana akamsindikiza mpaka nje ambako alikaa na waombolezaji wengine kwa muda wa dakika kadhaa, na kisha aliaga na kuondoka zake. Hakuna hata mmoja ambaye alihisi kama Salvatori alikuwa amefika pale msibani kwa jambo mahususi na sio kwenda kutoa pole katika msiba kama ambavyo wengi walikuwa nadhani. Mara tu baada ya kuingia katika gari lake, alishuka simu yake na kisha kumpigia Teddy. Hello Mr. Salvatori, alizungumza pale Teddy. Teddy, nahitaji kukuona sasa hivi hapa. Sasa hivi Mheshimiwa Waziri? Ndio, sasa hivi Teddy. Tukutane kwa Dr. William. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Waziri Salvatori. Okay, sawa Salvatori, basi wacha nione kitu gani ambacho naweza kufanya hapa. Alijibu vile Teddy, na Salvatori alikata simu. Mariana amenieleza kitu kikubwa sana ambacho sikuwa nakitegemea kabisa kusikia. Lakini hakuna mahusiano gani na Matayo Mulumbi mpaka namuulizia? Na ni kwa nini anamtafuta? Ni kwa nini majasusi wanaofuatilia kwa karibu namna kama hii? Yeye ni nani? Salvatori alikuwa anajiuliza maswali kadhaa kama hivyo. Nitajua kila kitu pale ambapo nitakapoonana naye baadaye jioni. Alikuwa anazidi kuwaza pale Waziri Salvatori. Tukielekea sasa katika ofisi kuu za kundi la Chita Dar es Salaam Tanzania, Bwana Linus Mkoko alipotoka tu Ikulu kwa Mheshimiwa Rais hakupoteza muda. Alielekea moja kwa moja katika jengo zilipo ofisi za Chita. Teddy ambaye alitaarifiwa kuhusu ujio wake ndiye aliyempokea na kumkaribisha katika ofisi ya Noah. Walizungumza na Teddy akampatia kwa muhtasari kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale, na kisha aliwaita watu wote gorofani mahali pa kukutania. Ndugu zangu, muda mfupi uliopita Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Enoch alikuwepo hapa kutupatia moyo na akatuahidi kwamba atachukua hatua kuhusu suala hili ambalo limejitokeza leo. Na tayari amekwisha anza kuchukua hatua hizo, na hatua ya kwanza aliyoichukua ni kutuletea mtu ambaye atatuongoza na kutuvusha katika kipindi hiki kigumu ambacho tunapitia kwa sasa. Mbele yenu anaitwa Linus Mkoko na huyu ni mwasisi wa Chita, kwa hivyo sio mgeni kabisa hapa. Anaifahamu vizuri kabisa Chita zaidi ya sisi vile ambavyo tunaijua.
Kwa hivyo hapa ni kama nyumbani kwake kabisa. Tunahitaji sana kumpatia ushirikiano wetu kama tulivyokuwa tunashirikiana na Noah. Alikuwa anazungumza vile Teddy na kisha alimgeukia Bwana Linus. Linus, hawa wote walioko mbele yako ndio Chita wote waliobaki hapa Dar es Salaam. Wako wachache kama wanne hivi wako katika shughuli mbalimbali nje ya nchi. Karibu sana upate kuzungumza nao. Alizungumza vile Teddy na kumkaribisha Bwana Linus. Habarini za sasa hivi ndugu zangu. Alizungumza vile Linus kwa sauti yake nzito kidogo. Naamini kwamba hakuna kati yenu ambaye ananijua vizuri hapa. Kama alivyoweza kueleza Teddy, mimi naitwa Linus Mkoko, ni mwasisi wa Chita. Mimi pamoja na Mheshimiwa Rais ndiye tuliyebuni kikosi hiki, kwa hivyo naifahamu Chita vizuri na kwa undani zaidi. Rais amenieleza kila kitu ambacho kimetokea. Ndani ya siku chache tumewapoteza wenzetu zaidi ya 20. Hili sio pigo, bali ni fedheha kubwa sana kwa Chita. Wote mliopo hapa mko na mafunzo ya hali ya juu sana. Na inashangaza sana imetokea nini mpaka wenzetu wote wakapoteza maisha. Na hii haijawahi kabisa kutokea Chita ilipoanzishwa miaka kadhaa iliyopita. Eti kuwapoteza watu zaidi ya 20 kwa muda mfupi namna kama hii. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kurejesha heshima ya Chita. Nataka hadhi pamoja na heshima yake irejee tena. Kuna mambo kadhaa yanaendelea hapa na kubwa ni operation ya kumtafuta mtu anaitwa Dastan Mwaikambile. Na kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba huyu ndiye chanzo cha yeyote aliyotokea. Huyu ndiye sababu ya watu wetu wote kufariki dunia. Na nimeelezwa kwamba mtu huyu anaitwa Mzimu kwa sababu hajulikani kabisa na hakuna taarifa zake zozote na hakuna hata picha yake yote. Lakini yupo hapa hapa nchini na ni mtumishi wa serikali. Mara ya mwisho taarifa zinasema kwamba ameonekana Arusha na hatuna hakika kama bado yuko huko Arusha ama atakuwa amerejea hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo nawahakikisha kwamba huyo mtu Mzimu lazima atapatikana ndani ya muda mfupi ujao. Na najua kabisa kwamba Dastan hayuko peke yake. Lazima atakuwa na mtandao mkubwa sana ambao wanashirikiana nao. Na jukumu letu ni kuhakikisha tunaufahamu mtandao wake wote na kuwamaliza wote. Hakuna mtu yoyote anayeshirikiana na mtandao huu atabaki kuwa salama. Wote tutakaowafahamu mwisho wao utakuwa ni hapa tu. Tutawamaliza wote kama tunavyowamaliza wasaliti wengine wote kwa kuwaingiza katika pipa la asidi kali, na huku atakufa kwa mateso makali sana. Chita tuna huruma hata mara moja dhidi ya mtu yoyote ambaye anatisha usalama wa nchi yetu. Hatuna huruma kabisa dhidi ya mtu yoyote ambaye ana malengo mabaya na rais wetu pia. Kazi yetu ni kuwaondoa hao wote na kuhakikisha rais wetu anakuwa salama kabisa na anawaletea Watanzania maendeleo. Kwa hivyo kuanzia sasa shughuli zote za uzalishaji wa jarida la Beautiful Tanzania zitasimama kwa muda na nguvu zetu zote tunazielekeza katika kumsaka Dastan Mwaikambile. Inasemekana kwamba alizama majini na gari lake na inahisiwa labda amekufa maji, lakini tutayamini hayo pale ambapo tutakapopata mwili wake. Kwa hivyo kwa sasa tunaendelea tu kuamini kwamba Dastan bado yuko hai, na kama yuko hai basi ni mtu hatari sana na anaweza kafanya jambo lolote muda wote ule akishirikiana na mtandao wake. Naamini kabisa kwamba wao ndio waliofanya mauaji ya wenzetu kule Arusha. Kwa hivyo wanapaswa kusakwa kwa gharama zozote zile na kuwafikisha hapa kuwapatia hukumu ambayo wanastahili kwa ukatili wao ambao wametufanyia. Lakini pia jambo jingine ambalo nimeliona, inawezekana Dastan pamoja na wenzake tayari wanatufahamu na wanafahamu nyendo zetu zote na wanafahamu mipango yetu yote pia. Kwa hivyo kama waliweza kuvamia ofisi zetu na kuingia ndani wakawa watu wetu na kumchukua mtu wao, lazima watakuwa ni watu ambao wanatufahamu vizuri kabisa. Kwa hivyo kuanzia sasa nambari zetu zote za siri zitabadilishwa. Mahusiano yetu yote yatawekwa ukuta mkubwa ili kusudi asiweze kunaswa na wa maadui zetu. Na vile vile kila mmoja wetu avae kifaa maalum cha kuweza kutambuliwa mahali alipo. Kila mtu nafikiri anacho kifaa hiki, lakini wengi wenu mmeacha kutumia ama mmesahau kuvaa mkiamini kwamba mko salama. Muda wa kuwa salama umekwisha jamani. Na sasa hivi ni muda wa vita. Kwa hivyo kila mmoja wenu anatakiwa kujulikana mahali alipo ni wapi kwa kusudi gani pia. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa bosi hapa zaidi yangu mimi. Maelekezo yote nitatoa mimi basi. Sijui tumeelewana vizuri kabisa ndugu zangu.
Alizungumza pale Bwana Linus Mkoko kwa urefu kabisa na kisha aliuliza swali na wote waliitikia na kukubali kwamba walikuwa wameelewa vizuri. Nawashukuru sana kwa kunielewa. Kazi yetu ya kwanza sasa inakwenda kuanzia Arusha, eneo la tukio walipouawa wenzetu. Nitachagua timu ya watu kadhaa ambao tutakwenda Arusha kwa pamoja haraka sana kufanya uchunguzi wa nini kimetokea kule na vile vile kurejesha miili ya wenzetu hapa Dar es Salaam kwa ajili ya taratibu za kuichoma. Tukiwa kule Arusha tutaendelea na zoezi la kumsaka Dastani na kupata uhakika kama kweli amekufa maji, na kama amekufa maji Mheshimiwa Rais anahitaji kupata mwili wake. Na kwa wale mtakaobaki hapa Dar es Salaam mtakuwa pia na majukumu ya kuendelea kufanya uchunguzi mtandao huu wa kina Dastani. Teddy anajua vizuri kabisa mahali ambako alipelekwa pale alipotekwa, na hapo ndipo mahali pa kuanzia kufahamu mtandao huu. Teddy atakuwa msaidizi wangu kuanzia sasa kwa muda wote ambao nitakuwepo hapa, na yeye atabaki Dar es Salaam kuhakikisha mambo yote yanakwenda vizuri. Ataongoza kikosi ambacho kitabaki hapa Dar es Salaam. Nataka tufanye kazi kama nyuki kuhakikisha kwamba ndani ya muda mfupi tunakamilisha malengo yetu yote. Nafikiri tumeelewana vizuri ndugu zangu. Kwa hivyo tuendelee kupeana maelekezo zaidi kadri muda unavyozidi kwenda. Lakini kwa sasa ni hayo tu. Twendeni tukajipange kwa ajili ya kuanza kazi. Alimaliza kuzungumza vile Bwana Linus Mkoko na kisha aliongozana tu na Teddy walielekea ofisini kwa ajili ya kuandaa utaratibu wa kazi. Ndani ya muda mfupi Teddy pamoja na Bwana Linus Mkoko tayari walikuwa wameshaandaa kikosi cha watu 20 ambao watakwenda Arusha. Maandalizi yalifanywa vizuri na mara baada ya kukamilika Teddy akampiga simu Leoni ambaye huyo alinusurika kwenye mauaji yale na ambaye kwa wakati huu alikuwa katika mojawapo ya hoteli huko Arusha, ni kama ambavyo alikuwa ameelekezwa tu na Teddy. Akamjulisha kuhusu safari ile ya Linus pamoja na kikosi cha watu 20. Leoni aliwaelekeza wenzake mahali mauaji yalipofanyika nyumbani kwa bilionea Martino, na kisha walimtaka naye aanze safari ya kuelekea huko ili kusudi kuungana na kikosi ambacho kilikuwa kimekwenda. Helikopta ya kwanza ikatua juu ya jengo lao na watu kadhaa wakaingia, na kisha ilipana kuelekea Arusha. Helikopta ya pili ilitua juu ya jengo na kisha kuchukua watu wengine waliobaki, nayo ilipana kuelekea Arusha. Helikopta ya tatu nayo ilitua na kuchukua watu wengine waliobakia pia, na helikopta ya nne ikachukua silaha na vifaa vingine vyote ambavyo walikuwa wanavihitaji katika safari hiyo ya kuelekea Arusha. Mara baada ya Linus pamoja na timu yake kuondoka kuelekea Arusha, Teddy ambaye alikuwa amekabidhiwa jukumu la kuongoza timu iliyobakia hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya uchunguzi katika nyumba ile ambayo alikuwa amepelekwa alipotekwa na kina Dastani, aliandaa kikosi cha watu 6, na wakati wakijiandaa kuelekea huko, yeye alichepuka na kisha kumpigia simu Waziri Salvatore. Hello Salvatore. Kuna kikosi cha watu wanakwenda katika ile nyumba nilikopelekwa siku ile ambapo nilipotekwa na kina Dastani kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Kwa hivyo kama kuna kitu chochote ambacho kinapaswa kuondolewa pale, fanyeni hivyo haraka sana. Alikuwa anazungumza pale Teddy. Nashukuru sana Teddy, nitakupatia jibu ndani ya muda mfupi tu ujao. Wacha kwanza nitoe maelekezo kwa vijana wangu, japo kwa sasa hakuna shughuli yoyote ambayo inaendelea pale. Alizungumza vile Waziri Salvatore. Mara baada ya dakika kama 10, Waziri Salvatore alimtumia Teddy ujumbe kwamba kila kitu kilikuwa tayari. Teddy alichukua kikosi chake na kisha waliondoka kuelekea katika nyumba ile. Walipofika geti lilikuwa limefungwa na hakukuwa na dalili zozote kwamba kulikuwa na mtu ndani yake. Kwa kutumia vifaa ambavyo alikuwa navyo alifanikiwa kufungua kufuli ambalo lilikuwa limefungwa getini. Waliingia ndani, walipekua nyumba yote, lakini hawakufanikiwa kabisa kupata kitu chochote cha kuwasaidia kuufahamu mtandao wa kina Dastani. Jamani, naona hakuna kitu chochote ambacho tunaweza kupata hapa. Turejee tu ofisini tukajipange upya. Alizungumza pale Teddy na wenzake walikubaliana naye, waliingia katika gari lao na kisha kuondoka. Teddy ambaye alikuwa na gari lake aliwataka watangulie yeye kuna mahali alikuwa anaelekea. Alipoachana na vijana wake alimpigia simu tena Waziri Salvatore. Mr. Salvatore, samahani kwa kuchelewa. Nilikuwa na jukumu kubwa sana, nitakueleza kila kitu mara baada ya kuonana. Tumeshamaliza kupekua nyumba na hakuna chochote ambacho kimepatikana, na vijana wote wamerejea kule ofisini. Sasa niko na nafasi ya kuonana nawe kama ulivyoeleza. Basi sawa Teddy, tukutane katika nyumba ambayo anaishi Dr. William sawa?
Chukua tahadhari kubwa sana na uhakikishe ufuatiliwi hata mara moja. Alikuwa anazungumza pale Salvatore. Teddy alikwenda hadi katika saluni moja kubwa ya wanawake. Alishuka kwenye gari na kisha kuingia ndani ya saluni ile. Kulikuwa na watu wengi na kisha alivua ile heleni yake ambayo ni kifaa cha kumwezesha kujulikana mahali alipo. Aliitupia katika pipa la takataka na kisha akatoka na kuzima kabisa simu yake ambayo hii alikuwa anaitumia kwa mawasiliano na Chita. Na kisha aliingia kwenye gari na kuzima kifaa ambacho kilikuwa kimefungwa kwenye gari ambacho hicho kinawawezesha Chita wote kujua mahali gari lake lilipo. Na kisha aliondoka pale saluni na kuelekea kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi Dr. William, na huku alikuwa anachukua tahadhari kubwa zaidi kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamfuatilia. Ni kweli kabisa Teddy aliwasili katika nyumba ambayo alikuwa anaishi Dr. William. Alimkuta tayari Waziri Salvatore alikuwa ameshafika pale pia. Samahani sana jamani, nimechelewa kidogo. Nisingeweza kufika mapema kutokana na mambo vile ambavyo alikuwa anaendelea kule Chita. Alizungumza pale Teddy. Usijali kabisa Teddy, lakini ni kitu gani kinaendelea pale kwa sasa? Kiufupi tu ni kwamba tayari Mheshimiwa Rais amekwisha fahamu kilichotokea Arusha ni kitu gani. Alikuja pale mwenyewe kuwapatia moyo Chita wote na kisha akamteua mtu ambaye anachukua nafasi ya Noah. Anaitwa Linus Mkoko, ni mtu hatari sana yule. Yeye ndiye ambaye alimshauri Dr. Enoch kuanzisha kundi la Chita. Ni mlinzi wa siri sana wa Mheshimiwa Rais na ni mtu katili sana. Tayari ameshaanza kazi na kwa sasa yeye pamoja na kikosi cha watu 20 wameelekea Arusha kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kile ambacho kilichotokea na kupelekea kikosi chote cha Chita kuuawa. Kusema kweli naogopa sana Salvatore kwa sababu anaweza wakagundua kwamba mimi na Jeff ndio ambao tulifanya mauaji yale. Alikuwa anazungumza pale Teddy na sura yake ilibadilika ghafla. Usijali kabisa Teddy, wala usiwe na hofu yoyote ile hata kidogo na swala hilo. Tayari vita imeshaanza na lazima tuweze kupigana vita hiyo. Kitu kikubwa zaidi kwa sasa ni kwamba uko salama kabisa na Jeff yuko salama pia. Bado hawajajua kwamba wewe pamoja na Jeff ndio mliofanya mauaji yale. Kwa hivyo hii ni nafasi yetu ambayo tunapaswa kuitumia vizuri kabisa ili hadi hapo atakapokuja kugundua basi tuwe tayari tumepiga hatua kubwa zaidi. Kwa hivyo tuweke pembeni masuala ya Chita kwa muda. Nimepigiwa simu na Mariana Alfredo Kitwe, mtoto wa marehemu Dr. Alfredo Kitwe ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi na Mariana hatufahamiani na sijui kabisa amepata wapi nambari zangu za simu. Lakini aliniomba nikaonane naye, kuna jambo kubwa alikuwa anahitaji kunieleza. Ikanibidi nivunje ratiba zangu na kwenda kuonana naye. Na amenieleza jambo kubwa sana ambalo limenitoa jasho kweli. Nahitaji kupata nafasi nzuri ya kuzungumza naye kwa uhuru zaidi. Ana mambo mengine mazito zaidi ya kunieleza, lakini hakuweza kabisa kunieleza yote kwa sababu anafuatiliwa kila ambacho anafanya. Alikuwa anazungumza pale Waziri Salvatore. Anafuatiliwa na nani? Aliuliza vile swali Teddy. Majasusi wanamfuatilia kila kitu ambacho anafanya. Kila ambako anaelekea wako nyuma yake. Kila mtu ambaye anazungumza naye lazima wamjue. Anafuatiliwa na watu kila kona. Alizungumza pale Waziri Salvatore. Ni kwa nini sasa wanamfuatilia namna kama hiyo? Aliuliza pale swali Teddy. Hajanieleza ni kwa nini kutokana na nafasi pamoja na mazingira. Lakini kuna mambo machache amenieleza makubwa sana. Kwanza ni kuuawa kwa mke wa Dr. Isaac Mchana aliyekuwa mkuu wa magereza nchini, ambaye siku chache tu zilizopita amejiua kwa kujipiga risasi mwenyewe. Stella pamoja na mume wa Isaac wamekuwa wakishirikiana na sisi. Kwa kifo chake na cha mumewe ni pigo kubwa sana kwetu. Lakini pia vile vile kuna mambo makubwa sana ambayo yanaendelea ambayo Mariana anafahamu ambayo hakuweza kunieleza. Na ndio maana nikaona kwamba nikupigie simu wewe kukuomba tuonane kusudi uweze kunisaidia kazi moja. Zungumza tu Salvatore, unataka nikusaidia kazi gani? Aliuliza pale swali Teddy. Nataka uende nyumbani kwa Dr. Alfredo Kitwe uliko msiba. Na ukifika pale hakikisha kwamba unaonana na Mariana na unakuwa naye karibu. Wewe ndiye ambaye utakayemuondoa pale msibani na kumleta hapa, alafu tutaongoza na wote kuelekea Arusha. Tukiwa safarini ndio tutapata nafasi nzuri kabisa ya kuzungumza naye na atatueleza mambo mengi zaidi. Pale msibani majasusi wanazunguka kila kona wakimfuatilia tu Mariana. Kwa hivyo nahitaji umakini mkubwa sana kuweza kumuondoa pale. Alizungumza pale Salvatore.
Sawa Salvatore, nitafanya hivyo. Hilo sio swala gumu kabisa kwangu. Nitafika hapo msibani na kisha nitajitahidi kujiweka katika namna ambayo sio rahisi kabisa kutambulika hata kwa mtu ambaye atakuwa ananijua. Na nitahakikisha pia ninaonana na Mariana. Nitakuwa naye mpaka pale kiza kitakapoingia, na hapo pia kuna jambo ambalo nahitaji ulifanye. Na kuomba sana utumie uwezo wako wote kusudi eneo hilo umeme ukatike. Umeme kama utakatika basi itakuwa ni rahisi sana kwangu kuweza kumuondoa Mariana hapo na kumleta hapa bila mtu yoyote ule kujua. Unaweza kufanya hivyo Mheshimiwa Waziri? Aliuliza vile Teddy. Ya, hilo ni swala rahisi kabisa kwangu. Lakini kitu cha kufanya hapo Teddy, utakapokuwa tayari nitumie ujumbe mfupi wa meseji na mimi nitafanya mambo, umeme utakatwa katika eneo hilo lote, na ukifanikiwa kutoka salama na Mariana nijulishe kusudi umeme uweze kurejea. Sawa. Nafikiri kwa sasa hatuna mengi zaidi ya kuzungumza hadi hapo baadaye. Mimi naelekea huko msibani kuifanya hiyo kazi ulionipatia. Tutaendelea kuwasiliana katika wakati mwingine, alizungumza vile Teddy. Na vipi lakini kuhusu Chita, hawataweza kweli kukutafuta mara baada ya wewe kuondoka na sisi kuelekea Arusha? Aliuliza pale swali Salvatore. Ni kweli kabisa wanaweza kunitafuta, lakini hawataweza kabisa kunipata. Njia zote za kuweza kunipata nimezifunga. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi naweza kusema kwamba niko free, alizungumza pale Teddy, na huku alikuwa anainuka na kuelekea kwenye gari lake na kisha kuondoka. Mara baada ya Teddy kuondoka, Waziri Salvatore alichukua simu na kisha kutoka nje akatafuta namba za Dr. Mboki, mke wa rais, na kisha kumpigia. Hello Salvatore, please naomba nipatie ni kitu gani ambacho kinaendelea? Vipi vitu vinakwenda vipi huko? Aliuliza vile kwa pupa kweli kweli Dr. Mboki, mke wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara tu baada ya kupokea simu hiyo. Madam, kusema kweli kabisa mambo yanakwenda vizuri huku. Kamelita yuko Arusha na mimi naelekea huko baadaye kidogo. Usiku wa leo vijana wataelekea mahali ambako Matayo Mulumbi amepaelekeza ili kusudi kujua kuna kitu gani amekihifadhi mahali hapo. Maadamu usiku wa leo ni usiku wetu mkubwa sana, kwa sababu tutajua kama operesheni yetu ya muda mrefu imepata mafanikio ama tumeshindwa kupata mafanikio. Na ndio maana hata mimi nataka niwepo Arusha kusudi kutoa msaada kwa vijana kuhakikisha kwamba kuna tatizo lolote ile. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Waziri. Vizuri sana. Nina hamu sana kufahamu watakachokipata kwa Arusha na kitu gani. Lakini pia nimepata taarifa za kushtusha kwamba Stella ameuawa. Mauaji hayo yalitokea vipi Salvatore? Na ni nani aliyemuua? Aliuliza pale Dr. Mboki. Kusema kweli kabisa hizo ni taarifa za kweli kabisa Madam Dr. Mboki. Stella ameuawa ndio. Na kwa taarifa nilizozipata ni kwamba Stella ameuawa na majasusi mara baada ya kugundua kwamba kuna mambo anayafahamu kuhusu Matayo Mulumbi. Majasusi? Dr. Mboki aliuliza vile na huko alikuwa anashangaa kweli kweli. Ndio madam. Wamefahamu vipi kama Stella kuna mambo anayajua kuhusu Matayo? Madam, kusema ukweli kabisa kwa sasa naomba niachie kwanza jambo hili, naendelea kulifuatilia zaidi. Na baadaye kidogo nitakutana na mtu ambaye alikuwepo eneo la tukio akiwa anashuhudia Stella akiwa anauawa, na atanipatia mkasa kamili ulivyo ni kwa nini Stella kauawa. Kwa hivyo nitakujulisha kila kitu vile ambavyo kitakuwa kinaendelea. Sawa Salvatore, lakini umakini mkubwa sana unatakiwa hivi sasa. Mimi nimeshaanza kuwa na wasiwasi wa watu wameanza kugundua kila kitu ambacho tunafanya. Lazima watakuwa wanatufuatilia ama watakuwa mbele yetu kufanya kila kitu ambacho sisi tunataka tufanye. Stella alikuwa anafanya kazi bega kwa bega na mume wake Dr. Isaac. Na watu wawili wanajua vizuri kabisa operation ambayo sisi tunaendelea nayo. Kwa hivyo nina wasiwasi kwamba Stella amewaeleza kuhusu sisi na kile ambacho tunafanya. Nalijua hilo vizuri kabisa madam, na tunajitahidi sana kuwa makini sana katika hilo. Mtu huyo ambaye nitaonana naye baadaye ana majibu yote ya kile ambacho kimetokea na kinachoendelea kutokea pia. Kwa hivyo nitakujulisha baadaye mara baada ya kupata taarifa kamili kutokea kwake. Sawa basi, vizuri Salvatore, alizungumza pale Dr. Mboki na kisha kunyamaza kidogo na kisha alizungumza. Lakini pia Salvatore, ulinieleza jambo fulani kuhusu Chita na sikuwa nimekupatia jibu lolote. Madam, swala hilo ndio sababu ya kukupigia simu hii kusema kweli, alizungumza pale Salvatore. Salvatore, nimetafakari sana kwa kina kuhusu swala ambalo ulinieleza, lakini maamuzi yangu ni kwamba tuachane na hilo swala kabisa.
la kutaka kupambana na hawa watu wa Chita, kwa sababu hatutaweza kabisa kuiangusha Chita, Salvatore, kwa sababu Chita iko chini ya mtu mwenye nguvu sana hapa nchini na sisi hatuna uwezo wowote wa kupambana naye. Dr. Enoch ana kila kitu, vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko chini yake, kwa hivyo hatutaweza kabisa kamwe kupambana naye. Chita ni kikosi ambacho anakitegemea sana na anatumia nguvu nyingi na fedha nyingi kwa ajili ya kukigharamia. Macho yake yote yako pale, kwa hivyo ni shauri tuachane naye na tujielekeze kwanza katika masuala yetu ya muhimu. Alikuwa anazungumza vile Dr. Mboki. Lakini Madam First Lady, umeshachelewa. Vita tayari imeshaanza madam. Vita hii tutake tusitake lazima tuipigane. Na ni lazima tuishinde madam. Na kama tukitaka kuendelea kuwa salama basi lazima tuhakikisha kwamba tunawamaliza Chita wote na tunapambana nao na kuwaondoa wote. Nafahamu unapozungumzia Chita basi unamzungumzia Rais Dr. Enoch, ndio. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba mapambano haya ni kati yetu na Mheshimiwa Rais. Madam, hatupaswi kabisa kuwa na hofu hata kidogo. Japokuwa hatuna majeshi wala vifaru vya kupigana naye, lakini tuna uwezo wa kupigana naye na kumshinda. Tunazo silaha muhimu kabisa ambazo tunaweza kuzitumia na kushinda vita hii ambayo siku sio nyingi kutokea sasa itapamba moto. Tuko na watu ambao wako ndani ya Chita na vile vile silaha kubwa tulionayo ni wewe Madam First Lady. Ukaribu wako na Mheshimiwa Rais ni silaha kubwa sana kwetu sisi ambayo tunaweza kuitumia kuishinda vita hii. Unamaanisha kitu gani Salvatore unaposema kwamba mimi ni silaha? Unamaanisha kwamba unataka nimuue mume wangu Dr. Enoch ama? Hapana madam, sikuwa nimemaanisha hivyo. Bali kuna faida nyingi ambazo tunaweza kuzipata kwa wewe kuwa karibu na Dr. Enoch. Kwa sababu ni wewe ndiye ambaye unamjua vyema, ana mapungufu gani, ana udhaifu gani. Kwa hivyo unaweza ukatusaidia sana tukaweza kumweka katika Salvatore please. Huko ambako nako kwenda siko kabisa. Stop please. Alizungumza pale Dr. Mboki kwa sauti ya ukali. Ngoja niwaambie ukweli kabisa jamani. Kwa kuamua kushirikiana na nyinyi nimefanya usaliti mkubwa sana kwa mume wangu Dr. Enoch, ambaye niliapa mbele ya kanisa kwamba nitampenda katika maisha yangu yote katika hali zote. Sina hakika kabisa nini atanifanya siku akifahamu kuhusu usaliti wangu juu yake. Najua vizuri kabisa kwamba Dr. Enoch ni kama shetani kwa matendo yake, lakini bado nabaki kuwa mume wangu wa ndoa kabisa na nahitajika kumpenda na kuwa upande wake. Kwa hivyo please Salvatore, naomba usinilazimishe kufanya kitu ambacho mimi sihitaji kabisa kufanya. Kuanzia sasa mjadala wa swala hili la kupambana na Chita unafungwa rasmi na sihitaji kabisa kusikia kutokea kwako. Na kama nitagundua kwamba unaendelea bado na jambo kama hili kwa siri, na kuapia Salvatore kwamba utakuwa ni adui yangu nambari moja kabisa. Na nakuonya maidia kwamba usije ukajaribu kuwa adui yangu. Maisha yako yatakuwa magumu zaidi ya vile ambavyo nafikiria. Na ili tusifike huko basi nakuomba sana jielekeze katika kazi moja tu ambayo umepewa, kumsaka na kuhakikisha Matayo Mulumbi anapatikana basi. Sijui tumeelewana Salvatore? Aliuliza vile swali Dr. Mboki, lakini Salvatore hakujibu kitu. Dr. Mboki alikata simu pale pale. Ataki astaki, lazima Chita waangushwe wote. Na kama Chita wakiangushwa, manake ni kwamba mpaka Rais Dr. Enoch lazima aangushwe naye. Dr. Mboki naona kabisa kwamba anajaribu kuniogopesha, lakini mimi siogopi kama yeye ndiye kiongozi wetu katika mtandao huu. Na wala siogopi kabisa kuingia katika vita naye. Mimi ndiye ambaye ninayeongoza mapambano yote, wakati yeye pamoja na vigogo wenzake wamekaa tu hawajui chochote ambacho kinaendelea. Alikuwa anawaza vile Waziri Salvatore. Bidada Teddy akiwa amevaa gauni refu jeusi na juu akiwa amejitanda mtandio mweusi kufunika kichwa chake na miwani mikubwa kuficha macho yake, aliwasili ulipo msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Alfredo Kitwe. Watu walikuwa ni wengi kweli kweli pale msibani, na wakati huu tayari jua lilikuwa linaelekea kuzama, kwa hivyo eneo hili lilikuwa na pilikapilika nyingi kweli kweli.
Wapo watu waliokuwa wanaondoka katika eneo la msiba na wengine walikuwa na wasiri pia. Alielekezwa sehemu ya kuegesha gari lake na vijana maalum ambao hawa walikuwa wanafanya kazi hiyo ili kusudi kusaidia magari kujipanga vizuri. Alishuka kutokea kwenye gari na huku alikuwa na mkoba wake waliokuwa na bastora. Alianza kutembea taratibu na kwa tahadhari kubwa kuelekea ndani. Teddy hakuwa amezoea kabisa kuvaa magauni kama hivi. Da. Yaani ile gauni linanipatia tabu sana kusema kweli kutembea. Lakini wacha tu nivumilie kwa sababu ni kwa muda mfupi tu. Nikimaliza operation hii nitalitupa, kwa sababu nimenunua kwa ajili ya kazi moja tu ya kumwondoa Mariana hapa msibani. Kwa hivyo sintalihitaji tena. Huu msiba ni mkubwa maana watu ni wengi kweli. Alikuwa anawaza vile tu bidada Teddy, na huku alikuwa anavuka geti kuingia ndani ambako kulikuwa na waombolezaji wengi. Kulikuwa na zoezi la kugawa vinywaji kwa waombolezaji, kwa hivyo kumpatia urahisi Teddy kuingia sebuleni ambako walikuwepo akina mama. Teddy naye akajiunga nao, na mara baada ya sekunde chache akamuuliza mama mmoja ambaye huyu alikuwa karibu naye mahali alipo Mariana, na yule mama akamwelekeza chumba ambacho alikuwepo Mariana. Teddy akainuka na kisha kutembea kwa tahadhari kuelekea katika chumba hicho. Ndani ya chumba ambacho alikuwemo Mariana kulikuwa na kina mama wapata watano, na kulikuwa na bidada mmoja wa makama ambaye huyu alikuwa amejilaza katika godoro na huku alikuwa amejitanda mavazi meupe. Mara moja Teddy akajua kwamba huyo ndio Mariana mwenyewe. Alikwenda taratibu na kisha kumpatia mkono. Pole sana kwa msiba Mariana, alizungumza pale Teddy kumpatia pole Mariana, na Mariana akainuka na kisha Teddy akamkumbatia na kupeleka mdomo wake sikioni. Nimetumwa na Salvatore, alizungumza pale Teddy kwa sauti ndogo ya kunong'ona. Karibu sana, alizungumza pale Mariana, na huku alikuwa anainuka na kumtaka Teddy amfuate, wakaelekea kwenye chumba cha Dr. Alfredo. Mariana, nafikiri Salvatore alipata kukueleza kila kitu na tayari kiza kimeshaanza kuingia. Kwa hivyo hatupaswi kabisa kupoteza muda. Tunaanza maandalizi ya kuondoka hapa sasa hivi, alizungumza pale Teddy na kumwelekeza Mariana namna mpango wa kumwondoa pale nyumbani utakavyokuwa. Kiza tayari kilikuwa kimeshaanza kuingia na maandalizi ya chakula cha usiku yalikuwa yamepamba moto kweli kweli. Teddy akamtumia ujumbe Salvatore kumfahamisha kwamba muda ulikuwa umefika, na hazikupita hata dakika 5 kutoka tume ujumbe ule, umeme ukakata ghafla katika mtaa ule. Sauti za watu wakiwa wanalalamika zikaanza kusikika. Hawakuwa wamejiandaa kabisa kwa umeme kukata, kwa sababu eneo hilo lilikuwa ni nadra sana umeme kukatika kutokana na kuishi viongozi wengi hasa wastaafu. Bila kupoteza muda, Teddy akachukua pochi yake na kisha akavua mtandio wake ule mweupe ambao alikuwa amejitanda na kujitanda nguo nyingine nyeusi, akafunika uso wake na kisha kwa haraka sana wakaondoka mle chumbani. Eneo hilo bado kulikuwa na giza tu. Ni tochi za simu tu ndizo ambazo zilikuwa zinatumika wakati taratibu za kupata taa zilikuwa zinaendelea. Walitoka ndani ya jumba lile wakijichanganya na watu wengine ambao hawa walikuwa wanaondoka mara baada ya umeme kukatika na kuelekea kwenye gari la Teddy. Waliingia kwenye gari na kisha kutokomea zao. Walipofika katika kona ya kuelekea barabara kuu, Teddy alisimamisha gari na kutazama nyuma. Nataka nihakikishe kwamba kuna mtu yoyote ambaye anatufuatilia nyuma, alizungumza pale Teddy, na mara baada ya muda aliwasha gari na kuingia katika barabara kuu. Naona tuko salama sasa, alizungumza pale Teddy na kisha kuchukua simu na kumpigia Waziri Salvatore. Kazi imeshaisha waziri, alizungumza pale Teddy. Vizuri, vipi nyote mko salama? Ndio Salvatore, tuko salama, alijibu vile Teddy na kisha kukata simu, na mara baada ya dakika 2-3 umeme ukarejea tena. Tukielekea sasa Ikulu Dar es Salaam, Tanzania, mkurugenzi wa idara ya ujasusi wa Tanzania Profesa Benson Mkoka aliwasili Ikulu kama ambavyo alikuwa ametakiwa na Mheshimiwa Rais. Karibu sana Profesa Mkoka, alizungumza vile Rais Dr. Enoch akiwa anamkaribisha mgeni wake katika sehemu ya kupumzikia nyakati za jioni, kwa sababu tayari kiza kilikuwa kimeshaanza kuingia. Samahani sana kwa kuchelewa kidogo Mheshimiwa Rais, kwa sababu nilikuwa nimebanwa kidogo na majukumu fulani hivi. Usijali kabisa Profesa, imekuwa ni siku ndefu sana kwangu leo pia. Mambo yanakwenda vipi lakini? Mambo yanakwenda vizuri kabisa Mheshimiwa Rais, na tunaendelea tu kukabiliana na majukumu mbalimbali.
Alijibu vile Profesa Benson. Profesa Benson, sitaki kuchukua muda wako mwingi sana. Jambo kubwa ambalo limefanya na kuite hapa siku ya leo ni kuhusu ile swala ambalo ulinieleza kwenye simu la Mariana. Ulisema kwamba Mariana ameanza kutafuta taarifa za Mateo Mulumbi? Aliuliza vile swali Dr. Enoch. Ndio Mheshimiwa Rais. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa vijana ni kwamba Mariana alikwenda kwa aliyewahi kuwa mtumishi wao wa ndani kutafuta taarifa za Mateo Mulumbi na wapi anaweza kumpata pia. Yule mama anamjua vizuri kabisa Matayo, lakini afahamu ni wapi anaweza kumpata kwa sasa. Kwa hivyo akamwelekeza Mariana akamwone Stella, mke wa Dr. Isaac Mchana, ambaye angeweza kumpatia taarifa za Mathayo Mulumbi. Alikuwa anazungumza vile Profesa Benson. Huyu Stella, unataka kuniambia kwamba najua Mathayo Mulumbi yuko wapi? Aliuliza vile Dr. Enoch. Sina uhakika kabisa na hilo Mheshimiwa Rais, kama anajua aliko Mathayo Mulumbi ama vipi. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya vijana wangu ni kwamba hawakupata nafasi ya kumhoji zaidi Stella kwa sababu lilitokea lile tukio ambalo nilikueleza kupitia simu, na Stella kauawa kabla hawajapata chochote kutokea kwake. Sasa hapo ndipo ambapo pananipatia mchanganyiko kabisa Profesa Benson. Tukio hilo ni vipi lilitokea? Ilikuwa vipi mpaka vijana wako wakaacha mtu akaingia ndani na kufanya mauaji kama hayo? Hasa kwa mtu muhimu kama huyu ambaye kupitia kwake tungeweza kupata taarifa muhimu kabisa. Alikuwa anauliza pale swali Dr. Enoch. Kusema kweli kabisa Mheshimiwa Rais, bado sote tunatafakari jambo hili ni vipi lilitokea. Lakini vijana wale waliosababisha jambo hili likatokea hivi sasa wanapata mateso makali sana, ili kusudi waweze kueleza kwa kina nini hasa kilichotokea na kupelekea tukio kama hilo kutokea. Na kwa mujibu wa maelezo yao ni kwamba kuna gari dogo kama taksi ilikuwa inawaka moto nje ya nyumba hiyo. Kwa hivyo wakatoka na kwenda kutoa msaada kwa ajili ya kuzima moto huo. Hapo ndipo sasa muuaji ambaye mpaka sasa bado hajafahamika aliingia ndani ya jengo na akafanya mauaji na kuondoka kabisa bila kujulikana. Taarifa za uchunguzi ambazo nimepata jioni ya leo ni kwamba Stella aliuawa na risasi kutoka katika bastora ya mmoja kati ya watu wetu wenyewe, na si bastora ya huyo mvamizi ambaye aliingia. Kwa hivyo hiyo inatupatia picha kwamba inawezekana kabisa mtu wetu mara baada ya kugundua kwamba wamevamiwa na wamezidiwa kabisa nguvu na huyo muuaji, ndio akaamua kumuua kabisa Stella. Hizo ni hisia zetu tu Mheshimiwa Rais, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye alikuwepo katika eneo la tukio. Lakini Mheshimiwa Rais, tunaendelea kulichunguza hili swala na tutakapokamilisha uchunguzi wetu basi taarifa yote itakuwa mezani kwako. Alikuwa anamaliza kuzungumza vile Profesa Benson. Rais alifikiria kidogo na kisha alizungumza. Profesa Benson, kitendo cha Mariana kuanza kumuulizia Mathayo Mulumbi kinatupatia picha halisi kwamba anayo sababu ya msingi ya kufanya hivyo na sio bure. Inavyoonekana ni kwamba hamfahamu Mathayo ni nani, na ndio maana alikwenda kumuulizia mtumishi wao wa ndani, na hii inatoa picha halisi kwamba liko jambo hapa. Profesa Benson, utake usitake, huyo binti ni mjanja sana na anaonekana kwamba amewazidi maarifa nyinyi. Lakini pamoja na nguvu yote kubwa ambayo inatumika kumfuatilia, ila mpaka sasa hakuna chochote ambacho mmeweza kukipata kutokea kwake. Bado mpaka sasa mnaendelea tu kumfuata nyuma nyuma kama mkia. Samahani sana kwa maneno ambayo anayatumia hapa Profesa Benson, ambayo naamini kabisa kwamba hayafurahishi, lakini ni maneno ya kweli kabisa. Kuna mambo mengi ambayo huyu binti anayafahamu. Alikuwa anazungumza pale Dr. Enoch na kisha kunyamaza na kumtazama Profesa Benson. Na kwa kuwa muda mrefu umepita na pesa nyingi zimekuwa zinatumika kumfuatilia Mariana pekee, na mpaka sasa hakuna matokeo yoyote ya kuridhisha yamepatikana, na hakuna matumaini ya kupata matokeo mazuri hapo baadaye, basi nahitaji kutoa maelekezo mengine. Alikuwa anazungumza vile Rais wa Jamhuri Dr. Enoch na kisha alinyamaza kwa sekunde chache. Mara baada ya ukimya mdogo aliendelea kuzungumza. Natoa maelekezo kwamba Mariana auawe haraka sana iwezekanavyo kabla ya kufika kesho asubuhi. Sifahamu kabisa mtatekeleza vipi jambo hili, lakini kile ambacho nataka ni kusikia katika taarifa za habari kesho asubuhi kwamba Mariana ameuawa. Sitaji tena kuendelea kumpatia nafasi kwa sababu amekwisha onekana ni hatari zaidi kwetu, na kadri siku zinavyozidi kwenda mbele anazidi kuwa hatari zaidi.
Na kama tutamwacha huyu anaweza kafahamu mahali aliko Matayo ni wapi. Na mimi sitaki mtu yoyote zaidi yetu sisi aweze kujua mahali aliko Matayo ni wapi. Na ndio maana nataka amalizwe haraka sana. Sitaki tena kuendelea kupoteza pesa kumfuatilia Mariana, kwa sababu hata kama mkiendelea kumfuatilia kwa miaka 10 hamtaweza kabisa kumgundua. Ni mwanamke mjanja mjanja sana yule, na nina uhakika kabisa kwamba anajua tayari kama mnafuatilia, na ndio maana anachukua kila aina ya tahadhari kuwakwepa nyinyi. Alimaliza kuzungumza vile Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kile ambacho anazungumza ni sahihi kabisa kwamba ni muda mrefu sana umepita na hatujafanikiwa kabisa kupata chochote kutoka kwa Mariana. Lakini bado nakuhakikisha kwamba tuko sehemu nzuri Mheshimiwa Rais. Na ninakubaliana kabisa na wewe kwamba Mariana ni mjanja sana na anajua sana kujificha. Lakini tuko katika sehemu nzuri sana katika uchunguzi dhidi yake. Na kwa mtazamo wangu mimi Mheshimiwa Rais, naona jambo hili la kumaliza lingesogezwa mbele kidogo ili kusudi tuweze kukamilisha mambo fulani ambayo tunaamini kabisa kwamba ndani ya kipindi kifupi kijacho tutakuwa tumeshakamilisha na yatatusaidia sana katika uchunguzi wetu. Mheshimiwa Rais, tunaamini kwamba Mariana anashirikiana na majasusi wa Irani na tunahisi kabisa kwamba anaifanyia ujasusi Irani. Tayari tumeshaona viashiria kama hivyo, na ndio maana naomba utupatie muda zaidi. Na kama tutamuua leo, basi uchunguzi huu hautaweza kabisa kukamilika tena. Alikuwa anazungumza pale Profesa Benson. Profesa Benson, nahisi hatujaelewana hapa, alizungumza pale Dr. Enoch, na bila kumpatia nafasi Profesa Benson ya kumaliza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Mimi najua vizuri kabisa kwamba Mariana ni mtu hatari sana, na najua vizuri kabisa kwamba anashirikiana na majasusi kutoka Irani. Lakini kutoka mlipoanza kufanya uchunguzi wenu hadi sasa bado hamjaweza kabisa kuthibitisha hilo. Kwa hivyo hata kama nitawapatia miaka 10 zaidi ya kuendelea kumchunguza Mariana, bado hamtaweza kufanya jambo lolote lile. Bado mtaendelea tu kumchunguza na kuendelea kutumia pesa nyingi na rasilimali nyingine nyingi ambazo labda zingesaidia katika shughuli nyingine za muhimu tu. Ni kwa sababu hiyo ndio maana nataka Mariana auawe haraka sana kabla ya kesho asubuhi, na swala lake tulifunge kabisa. Nataka abaki mtu mmoja tu ambaye ndiye tunaendelea kushughulika naye hadi afumbuke, ambaye ni Matayo Mulumbi. Nimechoshwa na hadithi za Mariana kila siku. Sitaki kumsikia Mariana hadi kufika kesho saa 2 kamili za asubuhi. Alizungumza pale Dr. Enoch kwa sauti ya ukali kweli kweli. Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais, na tutafanya kwa vile ambavyo ulivyoelekeza, alizungumza pale Profesa Benson. Vizuri sana. Lakini naomba nisamehe sana Profesa kama nitakuwa nimeharibu mipango yako yote uliyokuwa nayo. Lakini naamini kabisa kwamba hata kama wewe ungekuwa mahali pangu mimi, lazima ungefanya kama vile ambavyo mimi nimefanya. Nimechoshwa na wimbo wa Mariana kila siku, na kuomba ulitekeleze hilo agizo ili kusudi kuanzia kesho tuangalie masuala mengine. Na vile vile ufanyike uchunguzi kwa Stella mke wa Dr. Isaac kujua anafahamu nini kuhusu Matayo Mulumbi, alizungumza pale Dr. Enoch. Sawa Mheshimiwa Rais, alizungumza pale Profesa Benson na kisha kuagana na Mheshimiwa Rais na kaondoka. Idara ya ujasusi ni muhimu sana ndio kwa nchi, lakini vile ambavyo wanafanya kazi zao wala siridhiki nazo kabisa. Yani ni kwa muda mrefu sana sasa wamekuwa wakimfuatilia tu Mariana na hawajaweza kabisa kupata mafanikio yote. Wana kila kitu ambacho kinawawezesha kufanya kazi vizuri, lakini nashangaa wanazidi kuzidiwa maarifa na yule binti. Nimechoshwa na wimbo wa kila siku kuhusu Mariana. Ni wakati sasa kumpoteza kabisa yule binti, na endapo akiendelea kuachwa hai basi atasababisha madhara makubwa zaidi mbele, kwa sababu tayari amekwishaanza kutafuta taarifa za Matayo Mulumbi. Alikuwa anazidi kuanza vile tu Rais wa Jamhuri Dr. Enoch mara baada ya Profesa Benson kuondoka pale Ikulu, alichukua simu yake na kisha kumpigia Leonis Mkoko ili kusudi kujua kile ambacho kinaendelea kule Arusha kilikuwa ni kitu gani. Hello Mheshimiwa Rais, alizungumza vile Bwana Linus mara baada ya kupokea simu hiyo. Linus, vipi, nipatie taarifa, tayari umekwisha fika Arusha? Ndio, tumeshawasili hapa Arusha Mheshimiwa Rais. Tayari tumefika Arusha na tumeanza kazi mara moja.
Ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais, kikosi chote kimeuawa. Lakini kuna tatizo kidogo hapa, kuna mtu mmoja haonekani hapa katika orodha ya watu waliokufa wala waliopo hai. Taarifa nilionayo ni kwamba chita wote waliokuja Arusha waliuawa isipokuwa mmoja tu ambaye ni Leon. Niko naye hapa Leon, Mheshimiwa Rais, na ananisaidia sana katika uchunguzi. Lakini kitu ambacho amegundua hapa ni kwamba kuna mtu mmoja haonekani hapa. Na kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba mtu huyu anaitwa Jeff, ambaye naye walikuwa naye hapa Arusha. Kwa hivyo bado tunaendelea tuna uchunguzi kusudi kubaini mahali alipo huyo Jeff ni wapi. Lakini kwa sasa tunaandaa miili ya marehemu wote iweze kurejeshwa Dar es Salaam mapema kesho alfajiri ili kusudi taratibu za kuhifadhi zianze mara moja. Na tumepata ushirikiano mzuri kabisa kutoka kwa bilionea Martino hapa Mheshimiwa Rais, ambaye Noah pamoja na kikosi chake walifikia hapa katika nyumba yake. Mheshimiwa Rais, mpaka kufika kesho asubuhi mapema kabisa nitakuwa na taarifa nzuri za kukupatia. Lakini kwa sasa tuko katika heka hizi za kuhakikisha miili ya wenzetu inaandaliwa vyema kabisa. Mauaji haya ni ya kikatili sana. Na nakuahidi kabisa Mheshimiwa Rais kwamba yoyote aliyehusika na mauaji haya lazima atapatikana tu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Linus. Nashukuru sana Bwana Linus kwa taarifa hizo ambazo nimepata. Endapo kuna msaada wote mnahitaji basi tafadhali nieleze mara moja. Alizungumza vile Rais Dr. Enoch. Nitafanya hivyo Mheshimiwa Rais. Alizungumza vile Linus na kisha Dr. Enoch alikata simu. Teddy akiwa na Mariana waliwasili katika nyumba ambayo ndio alikuwa anaishi Dr. William. Karibuni sana jamani. Vipi nyote mko salama? Hakuna mtu yoyote mmehakikisha kwamba nawafuatilia huko nyuma? Alikuwa anauliza pale maswali Waziri Salvatori ambaye huyu alikuwepo pale akiwasubiria wao. Tuko salama kabisa Salvatori, hakuna mtu yoyote ambaye anatufuatilia, alijibu vile Teddy. Sawa, nashukuru sana Teddy. Mariana karibu sana, huyu hapa anaitwa Dr. William. Salvatori alifanya utambulisho vile. Asante sana, nashukuru, alijibu vile Mariana. Muda unakimbia sana, vipi jamani, nyote mko tayari? Na kila kitu kiko tayari kwa ajili ya safari ya Arusha? Aliuliza vile swali Salvatori, na kila mtu alikuwa tayari kwa ajili ya safari. Wote waliingia katika moja kati ya gari ambalo lilikuwa limeegeshwa nje. Waliondoka na kisha kuelekea katika uwanja mdogo wa ndege wa hospitali ya Jumina, ambako huko kulikuwa na ndege ndogo, na kisha waliingia na safari ya kuelekea Arusha ilianza. Mariana, tunayo nafasi ya kutosha sasa kwa ajili ya kuzungumza. Tuko angani na uko huru kabisa kunieleza kila kitu kwa mapana zaidi, alizungumza vile Mheshimiwa Waziri Salvatori. Kusema kweli kabisa hata sijui nianzie wapi Mheshimiwa Waziri. Just call me Salvatori. Hivyo ndivyo wengine wote wanavyoniita, alizungumza vile Salvatori, na Mariana alitabasamu kwa mbali. Naweza kusema kwamba mimi ni mtoto pekee katika familia yetu. Mara baada tu ya mimi kuzaliwa, mama alishauriwa kufunga uzazi kwa sababu za kiafya. Mama yangu ana asili ya Irani. Baba yake, yani babu yangu mimi, alikuwa ni raia wa Irani ambaye alikuwa ni mfanyabiashara na alikuwa anakuja hapa Tanzania mara kwa mara. Ndipo alipokutana na bibi yangu mimi, wakaanzisha mahusiano na baadaye wakafunga ndoa na wakafanikiwa kumpata mtoto mmoja tu ambaye ndio mama yangu mimi. Babu yangu alifariki na kumlazimu bibi kurejea nyumbani Tanzania. Akaendelea tu na maisha yake kama kawaida, kwa sababu alikuwa ameachiwa mali nyingi sana na mume wake. Mama yangu mzazi anaitwa Janet Abedi, na mara baada ya kukutana na baba wakaanzisha mahusiano. Akabadilisha dini na kuitwa Elizabeth. Ndipo alipofunga ndoa na kuhangaika kwa miaka kadhaa wakitafuta mtoto bila kuwa na mafanikio, na baadaye wakafanikiwa kunipata mimi kama mtoto wa pekee. Na kutoka nikiwa mdogo mama aliweza kunipatia historia yake ya maisha, na nilishawahi kusafiri naye zaidi ya mara tatu kwenda nchini Irani kutembelea kaburi la baba yake, yani babu yangu mimi, na hata kuwafahamu ndugu zetu wengine pia. Nikajikuta nikiwa naanza kuipenda sana nchi ya Irani. Na hata mara baada ya kumaliza kidato cha sita nilichagua kwenda kusoma katika chuo kikuu cha Teherani kule Irani. Nikiwa pale nikiwa nasomea masuala ya mafuta na gesi, nikajenga urafiki mkubwa na wanafunzi wengine, na mmoja kati ya marafiki ambao nilikuwa nao alikuwa anaitwa Azal. Alikuwa Kwa nasimulia vile simulizi hiyo, Mariana alinyamaza kidogo na kisha aliendelea kusimulia. Wakati tunaendelea na masomo, wazazi wa Azari ambao walikuwa wakiishi na kufanya kazi nchini Marekani walikamatwa na serikali ya Marekani wakidaiwa kwamba walikuwa wanafanya ujasusi. Mara baada ya kukamatwa walipelekwa mahali ambako hakukuwa kunajulikana kabisa na hawakuonekana tena kuanzia hapo. Na kitendo cha wazazi wake kupotea kilimuumiza sana Azari. Na hapo ndipo sasa alipopata wazo la kutaka kupata mafunzo ya ujasusi kusudi aweze kuingia nchini Marekani na kufanya uchunguzi ili kusudi aweze kujua mahali walipo wazazi wake ni wapi. Mimi kama rafiki yake aliweza kunieleza mpango wake huo, na mimi nikajikuta nilikuwa navutiwa zaidi na nikaamua kuachana na masomo ambayo nilikuwa nayasoma, na mimi nikajiunga na masomo ya ujasusi bila wazazi wangu kuweza kujua. Na ilikuwa ni rahisi sana kwangu kujiunga katika masomo hayo kwa sababu mjomba wake Azari ndiye ambaye alitufanyia mpango wote wawili. Ni kweli kabisa tulianza masomo. Nilikuwa nasoma kwa bidii sana na kuhitimu vyema kabisa, na kisha baadaye tukapelekwa kwa mafunzo katika nchi za Syria pamoja na Afghanistan. Na baadaye mimi pamoja na Azari tukaingia nchini Marekani tukisaidiwa na mtu mwingine ambaye huyo anafanya kazi katika idara ya ujasusi ya Irani. Ilikuwa ni kwa ajili ya kazi moja tu ya kuwatafuta wazazi wa Azari. Ni kweli kabisa tulifika kule nchini Marekani kwa ajili ya kazi hiyo. Tuliishi nchini Marekani kwa miaka miwili. Miaka yote hiyo tulikuwa tunautafuta wazazi wa Azari. Na hatimaye tulifanikiwa kufahamu mahali walipo ni wapi. Hawakuwepo nchini Marekani, bali walipelekwa katika moja wapo ya gereza la siri sana la CIA nchini Yemen. Ikabidi sasa tuondoke Marekani na kuelekea Yemen kuwatafuta wazazi wa Azari. Na ni kweli kabisa tulifanikiwa kuwapata, japo haikuwa ni kazi rahisi kabisa. Tulipoteza wenzetu wawili katika hilo zoezi. Na mara baada ya hapo nikarejea hapa Tanzania pale matatizo ya baba yalipoanza. Na hapo ndipo sasa alipojua kwamba mimi tayari nimejiunga katika masuala ya ujasusi. Ulikuwa ni mshtuko mkubwa sana kwake kusema kweli, lakini hakuwa na jambo lolote la kufanya kuweza kulibadilisha hilo. Alikuwa anazidi kusimulia vile Mariana wakati wako angani kwenye ndege kuelekea Arusha. Alinyamaza kidogo na kisha kuendelea. Nikiwa hapa Tanzania niliungana na baba yangu katika matatizo yake. Serikali ya Marekani walianza kunihisi kwamba mimi nashirikiana na majasusi wa Irani na kuwapatia tahadhari idara ya ujasusi wa Tanzania ambao hawa walianza kunifuatilia mpaka leo hii. Alikuwa anazungumza vile Mariana. Alinyamaza na kumtazama Waziri Salvatore ambaye huyu alishusha pumzi ndefu. Kutokana na namna vile ambavyo mambo yalikuwa yanakwenda, baba aliona hatima yake, na siku moja kabla ya hukumu yake kutolewa nilienda kumtembelea gerezani ambako alikuwa anashikiliwa kwa tuhuma za mauaji. Akanieleza kwamba hana hakika na hatima yake. Kwa hivyo kama endapo ikitokea akafungwa gerezani, basi nikaonane na padre mmoja ambaye anaitwa Padre Tadei, kwa sababu kuna mambo atanieleza ya muhimu sana. Ni kweli kabisa, siku iliyofuata ndipo baba alipohukumiwa kifungo cha maisha gerezani kwa kosa la kusababisha mauaji wakati akiwa rais. Na sikuweza kumwona tena baba kutokea hapo, wala sikujua kabisa mahali gani ambako amefungwa mpaka majuzi tu hivi nilipofanikiwa kuonana naye wakati akiwa katika siku zake za mwisho za uhai wake. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Mariana. Alinyamaza na kuinamisha kichwa chake na kufuta machozi. Pole sana Mariana, alizungumza pale Teddy. Achukua leso jifute machozi, alizungumza pale Waziri Salvatore na kisha kumpatia kitambaa cha kufuta machozi ya Mariana. Kwa sasa walifanikiwa kuonana na huyo Padre Tadei au? Aliuliza vile swali Teddy. Ndio, ni kweli kabisa nilifanikiwa kuonana na Padre Tadei, na akanieleza wazi kabisa kwamba yeye pamoja na baba wako na siri moja kubwa sana ambayo itanilazimu na mimi kuijua pia. Akanieleza kwamba kuna binti mmoja ambaye baba alimpeleka kwake ili kusudi aishi na watawa. Baba alimweleza Padre Tadei kwamba msichana huyu ambaye anaitwa Anna Stella asiruhusiwe kabisa kusoma katika shule zenye mchanganyiko wa wavulana na wasichana.
Anastella haruhusiwi kabisa kujihusisha na masuala ya mahusiano, na vile vile akaelekeza kwamba kuna dawa fulani ambazo Ana anatakiwa kutumia kila mwezi hadi siku ya kufa kwake. Baba alikuwa anamueleza hivyo Padre Tadei, lakini hakumweleza kabisa padre huyo sababu ya masharti hayo yote ni ipi, na wala hakufafanua kabisa ugonjwa ambao alikuwa anasumbuliwa nao Anastella ni upi. Dawa ambazo anatumia Anastella ni dawa ambazo hazipatikani kabisa hapa nchini. Ni dawa maalum kabisa. Kwa hivyo ni lazima kuomba msaada kwa serikali ya Irani, ambapo nilipeleka sampuli katika mojawapo ya viwanda vikubwa vya dawa nchini humo, na ambao wanaendelea mpaka leo kufanya utafiti kama wanaweza kutengeneza dawa kama hizo, kwa sababu zile ambazo walipewa na baba zinakaribia kumalizika. Kwa hivyo inabidi kupata dawa nyingine haraka sana kabla zile ambazo alizonazo hazijamalizika. Wataalamu bado wanaendelea tu kujitahidi kusudi kuweza kutengeneza hiyo dawa, lakini mpaka sasa bado hawajafanikiwa kabisa. Alikuwa anazungumza vile Mariana na kisha kunyamaza kidogo. Alimeza mate kulainisha koo na kisha aliendelea. Mimi pamoja na Padre Tadei tuna njia maalum kwa ajili ya kuonana na kuwasiliana pia. Kila siku asubuhi wanakwenda kanisani kuhudhuria ibada, na kabla ama mara baada ya ibada wanakutana na Padre Tadei katika sehemu ya kuungamishia dhambi. Sikutaka watu hasa wale ambao wananifuatilia usiku na mchana waweze kujua kama mimi na yeye tuna mahusiano yoyote, ili kusudi kumepusha na hatari. Nilipoonana naye kwa mara ya mwisho kabisa katika kiungamanishio, alinieleza kwamba Anastella ambaye alilazimika kusoma katika shule ya sekondari yenye mchanganyiko na wavulana na wasichana kutokana na kutokuwepo na shule ya wasichana peke yake maeneo ya karibu, alikuwa amekutwa na simu, na baada ya kuikagua simu hiyo amekutwa akiwasiliana na kijana mmoja mtoto wa waziri, na kwa mujibu wa mahusiano hayo wanaonekana kabisa kwamba hao wawili wanaelekea katika mahusiano ya kimapenzi. Jambo hili kusema kweli kabisa lilikuwa linamuumiza kichwa sana Padre Tadei, kwa sababu kwa mujibu wa maagizo ambayo alipewa na baba ni kwamba Anastella hapaswi kabisa kuwa katika mahusiano yote ya kimapenzi, na ndio maana akamtaka aishi katika nyumba ya watawa ili kusudi kumwandaa awe mtawa hapo baadaye, kwa lengo moja tu la kumfanya asijihusishe kabisa na masuala ya mapenzi. Huyu binti Anastella ni kama malaika kabisa. Nimeshawahi kumuona mara moja. Ni mzuri mno kusema kweli. Uzuri wake unashangaza mno, na kile kabisa kwamba hata mimi kama ningekuwa ni mwanaume nisingeweza kabisa kuvumilia, na ningefanya kila ambalo naweza kuhakikisha nampata huyo msichana. Alikuwa anazungumza vile tu Mariana na wenzake wakaangua kicheko mara baada ya kuzungumza vile. Msicheke jamani, nawaambia ukweli kabisa kwamba Anastella ni habari nyingine kabisa. Hafahamiki sana kwa sababu anasoma katika shule ya kanisa iliyopo hapo hapo kanisani, na haruhusiwi kabisa kutoka nje ya mazingira ya kanisa. Vipindi vinapomalizika shuleni amewekewa ulinzi mkali, na yupo mtu maalum ambaye humchukua na kumrejesha katika nyumba ya watawa. Ana anazidi kukua na uzuri wake unazidi kuongezeka zaidi. Guys, ni msichana mzuri mno yani. Ni vigumu sana hata kusimulia uzuri wake. Na kilichomwogopesha Padre Tadei ni kwamba kwa namna Ana anavyozidi kukua, na itafika hatua ambayo hataweza tena kumchunga. Alikuwa anazungumza vile Mariana. Kwa sasa huyo msichana wazazi wake wako wapi? Aliuliza vile swali Teddy. Kusema kweli kabisa mimi sifahamu chochote kuhusu huyo msichana Anastella. Baba yangu mzee Alfredo Kito pamoja na Padre Tadei ndio pekee ambao wanajua kila kitu kuhusu huyu binti. Hasa ni kwa nini usizungumze na Padre Tadei akakupatia maelezo ya kina kuhusiana na huyo binti? Kwa sababu nina uhakika mkubwa kabisa mzee Alfredo alikuwa na sababu maalum ya kumkabidhi kwake, na nina uhakika pia kwamba alimpatia maelekezo ya kina kuhusu huyo binti. Alizungumza vile Teddy. Ni kweli kabisa kile ambacho nazungumza, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Padre Tadei ni marehemu kwa sasa hivi. Ni marehemu? Dr. William ambaye yeye alikuwa kimya muda wote alishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia hivyo. Hivi majuzi tu mara baada ya kwenda kuhudhuria ibada akanieleza mambo mawili.
Moja ilikuwa ni kuhusu swala hilo la Anastella, na akaniomba pia nijitahidi sana kuharakisha mchakato wa kupata dawa ambazo anatumia Ana. Na jambo la pili akanieleza kwamba aliwasiliana na mkuu wa gereza la Makubelo ambaye alimpatia ujumbe uliotoka kwa baba. Alinionyesha huo ujumbe ambao alikuwa amepatiwa, ambao ulikuwa umetuma kwa njia ya simu. Nilipatwa na furaha kubwa sana kwa sababu kwa miaka 10 sikuwa najua kabisa mahali ambako baba alikuwa amefungwa ni wapi. Nilipofika nyumbani nikapokea ujumbe kwamba Padre Tadei ameuawa muda mfupi tu mara baada ya kumalizika kwa ibada asubuhi ile. Na hiyo ilikuwa na maana kwamba alikuwa ameuawa muda mfupi mara baada ya mimi kuondoka pale kanisani. Niliwasiliana na watu wangu wa Irani na nikawaomba wanisaidie kusudi niweze kuonana na baba ambaye huyu nimekuwa nikimtafuta kwa miaka zaidi ya 10. Na kwa taarifa yenu ni kwamba nimekuwa nikishirikiana na serikali ya Irani katika operesheni ya kumtafuta baba. Irani wanasema kwamba baba anazo taarifa muhimu sana kwa ajili ya usalama wa nchi hiyo, na ndio maana wakaungana na mimi katika kumtafuta baba. Sifahamu kabisa Irani walifanya kitu gani, lakini nilishangaa tu nilipopewa taarifa kwamba ninaweza kwenda kumwona baba katika gereza la Makubelo. Ni kweli kabisa, mara baada ya kupewa taarifa hiyo asubuhi ya siku iliyofuata nikaenda kumtembelea baba gerezani, ambaye kusema ukweli kabisa alikuwa amechoka na amedhoofu, na alikuwa amelazwa katika hospitali ya gereza. Alikuwa chini ya ulinzi mkali muda wote, na aliponikumbatia akaninong'oneza jambo fulani ambalo hakuwa na hata mmoja ambaye alisikia. Alisema tu kwamba nimtafute Matayo Mulumbi. Alikuwa anazungumza vile Mariana na kisha alinyamaza kidogo. Waziri Salvatori alivuta pumzi ndefu na Mariana akaendelea kuzungumza. Mimi simfahamu kabisa Matayo Mulumbi ni nani, na wala sikujua kabisa ningempata wapi huyo mtu. Kwa sasa ikinilazimu kuomba msaada kwa shirika la ujasusi la Irani wanisaidie kumfahamu huyo mtu ni nani. Siku iliyofuata ndiyo ikatangazwa kwamba baba ameachwa huru gerezani kwa msamaha wa rais. Halafu muda mfupi baadaye ikatangazwa kwamba baba amefariki dunia kutokana na mshtuko mkubwa aliopata baada ya kuachiwa huru. Watu wangu walioko Irani wakanipatia taarifa ambazo alizipata kuhusu Matayo Mulumbi, na mara baada ya kupata taarifa hizo ikanilazimu kwenda kwa aliyekuwa mtumishi wetu wa ndani kwa miaka mingi. Nilikuwa nataka nimuulize kuhusu Matayo Mulumbi, lakini alisema kwamba anamfahamu Matayo tu, lakini hajui anaishi wapi. Ila akanieleza kwa mwanamke mmoja anaitwa Stella, mke wa aliyekuwa mkuu wa magereza aliyejua kwa kujipiga risasi siku chache zilizopita. Ni kweli kabisa, mara baada ya kutoka tu kwa Mama Blandina, wale ambao walikuwa wananifuatilia wakamfuata wakamuuliza kilichonipeleka pale, na ninaamini kabisa kwamba aliwaeleza nilichokuwa nikitafuta na kisha akamua. Mtumishi wake wa ndani akanieleza kilichotokea, na moja kwa moja nikajua wale watu lazima watamuwahi Stella ili kusudi asiweze kuonana na mimi. Kwa hivyo na mimi nikawahi kuelekea huko. Nilipofika kule tayari nilikuwa nimeshachelewa, kwa sababu tayari wale jamaa walikuwa wameshafika na kumchukua Stella. Kwa hivyo kanilazimu kuwafuatilia mpaka kwenye nyumba moja walipoingia ambayo wanaitumia kwa shughuli zao. Hapo nilicheza mchezo mmoja hatari sana na nikafanikiwa kuingia ndani ya hiyo nyumba, lakini kwa bahati wakati nilikuwa napambana nao Stella alipigwa risasi. Nilimuwahi kabla hajakata roho, nikamuuliza mahali ambako naweza kumpata huyo Matayo Mulumbi ni wapi, lakini alisema tu kwamba nimtafute Waziri Salvatori, na ndipo nilipokutafuta wewe Mheshimiwa Waziri, na nikakuomba tuonane, na nashukuru sana ulikubali ukaja kuniona. Kwa hivyo kwa urefu zaidi, hiyo ndio stori yangu. Alizungumza vile Mariana, na huku alikuwa amemaliza kusimulia kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Waziri Salvatori alishusha pumzi ndefu mara baada ya kusikiliza stori hiyo. Kwa sasa Mheshimiwa Waziri, ni kama hivyo. Nahitaji sana kuonana na Matayo Mulumbi. Unaweza kunisaidia kwa ajili ya kumpata Matayo Mulumbi? Kwa sababu baba amenielekeza kwake na inawezekana kabisa kwamba huyu ana kila kitu ambacho mimi nahitaji kujua. Alikuwa anazungumza vile Mariana, na Salvatori alivuta pumzi ndefu na kuzungumza. Kusema kweli kabisa Mariana, nashukuru sana kwa kutupatia upana wa historia yako.
Kila mtu hapa ndani amekuelewa vizuri kabisa. Na uliponieleza kwamba una jambo kubwa unataka kunieleza, sikujua kabisa kama jambo lenyewe ni kubwa kiasi kama hiki Mariana. Lakini kile ambacho naweza kukueleza Mariana ni kwamba umefika sehemu sahihi kabisa na hilo jambo lako. Yaani naweza kusema kwamba Mungu amekuelekeza hadi umeweza kukutana na sisi. Kama ni ndege naweza kusema kwamba ametua katika mti sahihi kabisa ambao unapaswa kutua. Alizungumza vile Waziri Salvatori na kumtazama Mariana na kisha aliendelea. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea? Kumbuka kwamba Teddy ameshatoka mazima kule Chita. Atastukiwa kwamba yeye ndio msaliti ama itakuwa namna gani? Na kuhusu kule Arusha, watafanikiwa kupata kile ambacho anakifuata kule kwenye hifadhi ya Arusha? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 18. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Sehemu hiyo ya 18 tutaanzia hapa hapa ndani ya ndege ambako Mariana alikuwa ameshamaliza kusimulia historia yake, na Waziri Salvatori anampatia matumaini kwamba kwa hitaji lake hilo ambalo alikuwa ameeleza, basi ni kama nzi tu amefia kwenye kidonda.